Rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kupinga hukumu iliyoachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi imeshindwa kuendelea baada ya mawakili wa wajibu rufaa kuomba kufanyiwa mapitio mahakama ya rufani. 23 Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ilipanga kuendelea kusikiliza rufaa hiyo ambapo DPP aliwakilishwa na mawakili wa serikali waandamizi Felix Kwetukia, Timotheo Mmari na Hebeli Kihaka, ambapo wajibu rufaa waliwakilishwa na wakili Moses Mahuna, Faudhia Mustafa, Fridolin Gwemelo pamoja na Sylvester Kahunduka. Mbali na Sabaya, wajibu rufaa wengine ni Enoch Mkeni, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Lamweli Macha na Nathan Msuya. Mbele ya Jaji Salma Magimbi anayesikiliza rufaa hiyo, wakili Kwetukia alieleza mahakama hiyo kuwa Februari 3, 2023 walipokea maombi ya kufanyiwa mapitio yaliyoandaliwa Januari 27, 2023 iliyoiomba mahakama ya rufani ifanye mapitio ya mwenendo wa rufaa hiyo, na uamuzi mdogo ulitolewa Disemba 14, 2022. Jaji Magimbi amesema kutokana na maombi hayo katika mahakama ya juu, shauri hilo la rufaa litasubiri hadi uamuzi wa mahakama ya rufani utakapotolewa. Leo, mbali na Sabaya, mjibu rufaa mwingine aliyekuwepo mahakamani ni Enoch Mkeni, huku wajibu rufaa wawili ambao ni Aweyo pamoja na Nyegu wakiwa hawapo mahakamani hapo, ila mawakili wanaowakilisha wakiwepo, ambapo pia walieleza mahakamani kuwa hawana taarifa za uwepo wa Msuya pamoja na Macha. Disemba 14, 2022, Mahakama Kuu Kanda ya Arusha ilitupilia mbali pingamizi lililokuwa limewasilishwa mahakamani hapo na mawakili wa Sabaya. Miongoni mwa hoja ambazo mahakama imetolea uamuzi ni pamoja na kutupilia mbali hoja ya rufaa kukatwa nje ya muda pamoja na ufafanuzi kuhusu mrufani watatu Watson Mahomange ambaye awali upande wa jibu rufaa uliibua hoja ya kutokuonekana mahakamani. Uamuzi huo mdogo ulitolewa na Jaji Magimbi ambapo wakili Mahuna anayemwakilisha mjibu rufaa wa kwanza Sabaya aliwasilisha hoja mbili za pingamizi na kutaka rufaa hiyo itupiliwe mbali. Kuhusu hoja ya wakili Mahuna ya rufaa hiyo kuwasilishwa nje ya muda, Jaji Magimbi amesema rufaa hiyo imewasilishwa ndani ya wakati na kwa mujibu wa sheria siku 45 za kukata rufaa zinaanza kuhesabiwa pale ambapo nakala za mwenendo wa kesi na uamuzi unakuwa umetolewa. Amesema anakubaliana na hoja za wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita ambaye jana akijibu hoja za pingamizi hilo la awali alieleza mahakamani hapo kuwa siku 45 za kukata rufaa zinaanza kuhesabiwa baada ya kukabidhiwa nakala ya mwenendo wa kesi na hukumu. Kuhusu hoja ya pili iliyotolewa mahakamani hapo akidai kuwa notisi ya nia kukata rufaa inatofautiana na maombi ya rufaa, jaji amesema anakubaliana na hoja ya wakili wa serikali mwandamizi Patrick Mwita kuwa baada ya kupata mwenendo wa shauri na hukumu ndipo unaweza kuamua nani umkatie rufaa. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.